This is Street Vybez Media. Hii yetu ni ya YouTube na TikTok na IG. Ndio tumeanzisha kurun vitu kwa streets when they are happening in real time. But it has some good numbers. Eh? So the question tumekuwa nao, tumekuwa tukiuliza streets is all what is happening. There has been that #FreeZizou. They are saying the abduction things, and now you can see what it has costed. Because of that movement we have had yesterday, people have lost their lives.
Yes. Yes.
What do you have to say about whatever is happening here in Kiamaiko? And what is your name, please?
I am Hassan Mohammed. I'm a Kiamaiko resident and a businessman. All I wanted to say is this, that the government should be a good example to its citizens. This is the nation which is being governed by the law. The abduction is all what is bringing problem to our people and Kenyans. All we want to tell the government is that they should abide by the law of this nation. This is not a banana republic where someone could just come and abduct any person, anytime, without knowing where his whereabouts, and they eventually found dead or bodies collected from the River Yala, as all Kenyans know. And this is what is becoming problem to us.
Okay.
So I want to urge to the president of this republic that he promised the people of Kenya that is going to, the abduction issues is going to end. And now it's not, we are not seeing any changes. I want to tell President Ruto to tell his people that this Kenya is being ruled by the, is being governed by the rule of law, and it should be a good example to Kenyans.
Because listening to most of the people, it's not even about him, whether he's wrong or not wrong. The question is, if he's wrong, then we want to see him produced in a court of law. Let him go through the process.
I want to come to abductions.
Okay.
Kama mtu ako na makosa, mtu anafaa anashikwa, anapelekwa koti, and then sheria inachukua mkondo wake.
Okay.
Shida yetu kubwa sasa ni hivi, kama ni huyu Zizou. Hapa Zizou kuna watu bloggers wengi wanasema yeye ni criminal, yeye ni mwizi. He has never stolen anything from anybody. And he has no any other pending cases ambayo inamhusu kotini. They can go and verify from there. Sasa sisi ile kitu tunasema namna hii. Mimi pia kama familia Zizou, mbona serikali haiangalii haki yetu sisi kama familia? Kama huyo kijana ako na makosa, shikeni, pelekeni kotini. Na kama hana makosa, waachilieni. Na kama wewe kama serikali unashika mtu ama anakuwa mshukiwa, si ukuje umshike mchana saa 7, nani atapiga kelele? Hakuna. So wakuje washike mchana because wako na authority ya kushika mtu yoyote kama wako na case against him.
And there's been a lot of allegations when you umesema that probably he is a criminal, probably is engaged in certain activities that are criminal, as you said. Wewe as a community person, do you know what he indulges in?
Yes, hiyo kitu yeye anafanya ni mwanabiashara hapa.
Anafanya kazi gani?
Yeye anasaidia vijana hapa na vijana ndio wanatoa ushahidi. Yeye anafungulia vijana, wanafungua hao vijana ambao walikuwa wakora, wanashikanisha, wanafungulia pills, car wash wako na inaonekana. Sasa ile ingine mambo ya criminal. Yeye alikuwa amesaidia kwa uchunguzi, wakashikwa wote. Yeye aliwachiliwa after only 4 days. Wale wengine walisukuma keti, hata hao watu watatu wakawachiliwa. Eventually hata wale wawili waliwachiliwa. As we are speaking, there's no any pending case against Zizou or even those people. Kama mtu alihukumiwa, alihukumiwa, maneno iliisha. Huyu hajawahi. I want to challenge the Kenyans and everybody who claims that Zizou is a criminal to come forward. Kama mtu aliwahi ibiwa na huyo kijana.
Okay.
Hakuna huyo kijana hajawahi ibia mtu ama hajawahi fanya makosa. He's a very innocent guy, peace loving guy. He doesn't even hakuna mahali ana involved kwa hizi maandamano ama hizo, unaona?
Sure.
Ni mtu anapiga tu shughuli yake. Nataka kusema
And maybe to throw one into you, how do you feel when unaona in news watu wanaiba pesa mingi sana, watu wana, I'm not talking about these young men kama hao vijana wetu.
yes.
Kuna wengine wanafanya vitu mingi sana, projects zimeembezzliwa pesa mingi sana. We don't hear these people missing.
We don't see them missing, but our young men kidogo, if they're engaged in something, for example, or they are core, maybe kuna hiyo insights, maybe they might be. A lot happens to them and we might not even, not only Zizou, kuna wengi tunajua mtu maybe amepigwa marisasi, mwingine ameuliwa for no good reason, and yet kuna wale wengine wenye wanakuanga wako juu wanafanya big crimes, tunaona milioni na mabilioni ya pesa inapotea, hatusikii yote mwenye anabductiwa. What can you say about that?
Ile kitu naweza kusema, all what I can say is this. Kenya inaonekana wanyonge hawana haki.
Okay.
Tunasikia mtu ameiba bilioni 2, bilioni 3, abduction hakuna. Hata kesi hatujui vile iliisha. Lakini hapa unaona kijana pengine inasemekana ni mkora, ameiba simu, unaona anapigwa risasi, wanafanya abductions, anapotea. Hii Kenya, kwani sheria yake imekuwa selective? Kwa nini hatujawahi kuona mtu mmoja ameiba? Kuna corruption mingi tumesikia ya 200 sijui billions of money. Lakini hatujawahi hata kuona mtu amefungwa ama hata ameabductiwa. Ile kitu sisi tunaona tu ni vijana human rights, watu ambao wanapigania Wakenya wanyonge ndio wanadhulumiwa, kushikwa na kupotezwa. Kwa hivyo kitu tunapinga vikali.
As a community, nime lose, nimekuwa naongea na watu na watu wananiambia kuna loss of life. How many people did you lose yesterday?
I'm not sure there's this allegation of maybe 2, 1, I'm not sure.
But the one that you are sure of is?
But one I'm sure of is this, huyu kijana wetu hapa ameaga jana, amepigwa risasi. Kijana ambaye hayuko kwa maandamano. Huyu kijana anafanya kazi ya mbuzi, anasaidiana na familia yake kufanya kazi ya mbuzi huko Lakisama, na akitoka hapo ndio risasi ilimpata.
Alipigiwa akiwa huko side gani?
Alikuwa tu hapa chini, alipigiwa tu hapa chini.
Oh, hapa chini kwa nini? Karibu na slaughter.
Hayuko huyo kijana, hata hafanyi kazi nyingine, ni kijana ambaye hata ndio tegemeo la wazazi wake.
Okay.
Yeye ndio anasaidia baba yake, yeye ndio very innocent kijana ambaye hayuko kwa mambo ya maandamano, hayuko kwa shida hata hii mambo ya vijana ya kusema one term au two term. Kijana ambaye alikuwa tegemeo kwa wazazi yake.
Na so far wale watu wana working for the human rights and all that, kuna wote wameonekana huku wamekuja kufuata the whole case?
Sasa leo tu ndio IPOA imefika hapa na sijaona wengine, lakini IPOA imefika hapa na ndio leo.
Haikuwa imefika.
Sasa hatujui pengine watakuja baadaye ama watafanya nini.
Okay. Haya, sasa poleni sana. We are sorry as a watu wanakohoa, hiyo ni from jana hiyo after effect.
Yes.
Na sasa kuongelelea hiyo, ukiona tanka zimeingia kwa community, kuna hiyo kurusha tear gases and all that, it affects a lot of kids. What can you say about that?
All ile kitu mimi ningependa kusema ni hii. Na hii nataka ifikie serikali. Nataka ifikie Ruto. Ruto, sijui kama wewe unajua ile kitu inaendelea hii Kenya. Ruto, hii shida yote imeletwa na serikali yako. Kwa sababu unakuja una abduct mtu anapotea. Mbona wasishike mtu mchana? Kama mtu anapatikana na makosa, mbona asipelekwe kotini na raia wanaridhika? Hiyo tu ndio shida. So you cause the problem and then unakuja tena unasema shida imeletwa na vijana. Vijana hawajaleta shida. Mtu akishikwa mchana peupe apelekwe na makosa yake, nani atafanya nani kotini?
Eti
Nani atafanya?
asomewe mashtaka na ianze the process, the legal process ianze.
Yes. Process, legal process ianze. Ule mtu amepatikana na makosa apelekwe kotini, afungwe, ama akikosa makosa aachiliwe. Nani atafanya maandamano? So unaleta, unafanya, una cause watu wafanye maandamano and then tena una blame vijana.
And is it right kuleta hizo tankers, hizo tear gases ndani ya community?
Hatujaona hiyo tear gas na hiyo tanka hata ikienda hata huko Somalia ama huko Mandera mahali Al-Shabaab wako, unakuja kupiga hii nyumba, ukiangalia wamevunja kioo pale, wamevunja hii mamaji pale. Hii nyumba inapigwa mawe na watoto wako ndani ya nyumba. Sasa watoto wamekosea nini? Unaona, ukiangalia ile nyumba, ile mabati yote, ile ghorofa, hiyo maji ndio imevunja hapo, imevunja ile dirisha mahali unaona kitambaa imewekwa, hii mabati imevunja, imevunja mabati ingine hapa.
As you can angalia huko juu mkubwa. Okay.
Sasa tanka inatafuta nini?
Cameraman.
Analeta trigger happy police. Wale wanataka tu kutoa risasi. They don't want to care, they don't communicate.
Tena wakubwa wa polisi mimi sijui vile walitrainiwa.
Kwa watu hawezi simama kuongea.
Ukiona vijana wanashika bangles wanakuja wanasema tunataka peace, mbona sioni mkubwa wote akiita vijana kuanza kuongelesha?
Okay, the question is, I'm very sure kama kuna maandamano, si expect, juu this is a community, si expect watavurugana hapa ndani.
Yes,
So most probably they will march out to Outer Ring Road.
imagine
Why would you bring the tankers and the tear gases in the community? You could handle them from the outer ring road and avoid because ya watoto. Hii swali nimekuuliza juu kuna watoto, kuna kina mama, and unasikia tunakohoa sisi wote.
Yes.
Na leo ni kesho, ni a day after.
Ndio. Ndio. Ndio.
So how was it like yesterday for the kids and the parents? Like kama wamama, kuna wazee, nimeona unajua kuna wazee wakubwa hapa.
Yes, it was very difficult for the resident of Kiamaiko because hiyo tear gas inakuja na kupata ndani ya nyumba. Kama hii ghorofa walitupa third floor. Sasa kwa third floor ndio walitupa.
Inabaki
Wanatupa tear gas ndani ya maploti za watu. Sasa watu wakitoka kwa barabara wakitoroka wakiwa ndani ya ploti, watatorokea wapi? Hapo kwa ploti tuko na wazee, tuko wazee wakongwe, tuko na wagonjwa, wamama na watoto. Watatorokea wapi kama tear gas inawekwa ndani ya nyumba?
because can this, tunaweza sema also this is something can, as well inaweza leta death zaidi, because imagine a small kid inhaling tear gas.
Yes, definitely itakuja kuleta ugonjwa na hata kifo. Ili happen. It has happened before.
Sure.
Vijana wangapi hapa, ule Juma amepigwa risasi akiwa kwa corridor. Kwa balcony akiwa alipigwa. Kuna watoto walisuffocate kulingana kutokana na hiyo tear gas. Ime happen but hata hatuoni hatua ile imechukuliwa. So we are suffering alone. Nobody is caring for us. Hakuna mtu anataka kutujali. Sisi ni Mungu tu tunaomba, na tunaomba serikali tafadhali warekebishe hii mambo ya abduction. Hiyo ndio shida.
Is the unrest stopping?
What
Are the youths retrieving back na waache
youth need is this. They want clear information and transparency to what the government is doing to youth.
So are we seeing more of the youths in the streets?
We're not going to see them if the government wakijirekebisha ile kitu wanafanya.
Wakileta Zizou hatutawaona.
Wakileta Zizou na hata wale wengine wote.
Hatutawaona.
Hakuna maandamano. Let them produce those guys, those allegations ambayo wamesema hawa watu ni wakora activists, walete kotini and then maandamano inaisha. Yes.
Poleni sana as a community, we are really sorry. I think it's not a noble thing on our side pia, because Street Vybez Media, we are in the streets and we are seeing what is happening and we are reporting live. Sisi hatufilter news. So we are sorry for you guys, the kids, the moms, the dads and everyone. And we also believe in a free hearing. Asante sana. Na before nimalizie, the one mwenye ameshaaga, I hear the family iko Kenyatta. So hiyo ni maliziwe, amezikwa, hiyo imeisha hivyo.
Hapana, tunataka haki yetu. Huyu kijana kwanza hayuko kwa maandamano, hata kazi afanyi hapa, alikuwa anatoka kazi. Ni kijana ambao ni tegemeo la jamii hii. Ana support familia yake sahi, na ni kijana ambaye tulikuwa tunaonelea ambaye anaweza saidia hata jamii yetu mzima. Ni kijana mzuri, tunataka haki ifanyike.
Okay. Okay.
Yes.
Asante sana.
Asante.
So guys, as you can hear, the unrest is real and Kiamaiko is crying for one thing. Wacha haki ifanyike, justice, and let the rule take its law. We are in the streets of Kiamaiko. We are also going to see what happens as this unrest and the uncertainty is in the streets. I go by the name KasaBoss, and this is just episode 1. The episode 2, when things get to the boiling stage, we will still be here. Today, we might be smoking some canisters. I go by the name Anna Bosman Leader. Subscribe. It's Street Vybez Media Hub, and the cameraman is Dan. Asanteni sana. Mnasema aje bana? And hivyo.